Yes, bana mambo vipi ujambo na karibu Media, kituo chako bora hajasogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela ni hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kumega mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kukataa msamaha bwana mkubwa Diamond Platnumz na kuendelea kutengeneza mazingira ya kutotaka kurudi kwa bwana mkubwa Diamond na kuweka wazi kusema kwamba kwa hili ambalo alilifanya bwana mkubwa Diamond, sidhani kama mwanadada Zuchu anaweza kurudia matapishi ambayo ameyatapika, kwa maana kwamba ni ngumu sana yeye kujirejesha kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba amechoka na maneno ambayo anaendelea kumtoa jamii ya kwamba yeye ni kang'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa anataka kuwaonesha mashabiki ya kwamba yeye ana uwezo wa kuishi bila Diamond na maisha yake yakaenda tu, kwa maana kwamba hakuzaliwa na bwana mkubwa Diamond. Mahusiano yake yeye na Diamond yalianza pale ambapo Diamond ametengeneza mazingira yeye kumlazimisha, kumforce wewe katika masuala ya mahusiano, na yeye kwa vile alikuwa ni bosi wake akaona kwamba alinde heshima ya bosi wake, na ndio maana akawa naye kimahusiano. Kwa haya ambayo alikuwa anaendelea kumtoa jamii na Diamond Platnumz ambaye amekuwa amemfanyia mwanadada Zuchu, kiukweli ameweka wazi kusema kwamba moyo wake umechoka, kwa maana kwamba amechoshwa na mambo ambayo alikuwa akifanyiwa na bwana mkubwa Diamond pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakimrushia maneno mwanadada Zuchu kila siku, kuonekana kwamba yeye amekuwa aking'ang'aniza mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond. Kumbuka kwamba mwanadada Zuchu bana siku kadhaa zilizopita huko nyuma alishawahi kuweka wazi kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika na mashabiki ili kumchafua kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli amechoka naye, kwa maana kwamba ni ngumu sana kuendelea na mahusiano na Diamond, na hakuna mwanamke ambaye anaweza kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond kama si mvumilivu. Kwa hiyo Diamond Platnumz kiukweli uvumilivu kwake umemshinda na ni ngumu sana kuendelea kuwa naye kimahusiano. Ukiachana na Diamond, aliweka wazi kusema kwamba Diamond naye pia amekuwa akitumiwa na familia yake ili kuendelea kunidhalilisha, kunichafua kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mimi ni mtu ambaye labda nimekosa wanaume, na ikumbuke kwamba mimi nimetokea kwetu Zanzibar nikiwa na mwanaume ambaye kiukweli alikuwa akinipenda kweli kweli, lakini kutokana na kulinda heshima Diamond nilitengeneza mazingira yeye kumpenda kutokana na kwa vile yeye ni bosi wangu na amenitengenezea mazingira ya kuja mjini, kwa maana kwamba watu wengi wamenifahamu na kunisikia mimi Zuchu kutokana na bwana mkubwa Diamond. Endapo kama Diamond asingeweza kunitambulisha hapo Wasafi, sidhani kama mimi watu wangeweza kunisikia kwa mitandao ya kijamii, lakini nimetunza heshima ya bwana mkubwa Diamond, lakini ukweli ni kwamba heshima yake nimeamua kuivunja kutokana na yeye kutolinda heshima yangu. Kiukweli nimechukizwa sana juu ya mambo ambayo amekuwa akinifanyia Diamond kila siku, kunibadilisha wanawake, kunichafua kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mimi sijui nimekuwa king'ang'anizi kwake, mimi sijui maskini, mimi nimekuwa ni mtu ambaye nikitumia nguvu za kishirikina kumloga yeye Diamond ili aweze kunipenda mimi. Kiukweli nimechoka, nimechoka, nimechoka na ni ngumu kurejea kwa bwana mkubwa Diamond, japokuwa kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii kuonekana kwamba Diamond sijui amekuwa akiniomba mimi msamaha ili nirudi kwake. Ukweli kwa hili sidhani kama nitamsamehe Diamond Platnumz. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Baada ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kumekuwa kuna maneno mapya ambayo yakizungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimwomba msamaha mwanadada Zuchu yaishi ili waweze kurudiana. Na hata siku ya juzi bana tuliona Diamond bana baada ya kugombana na mwanadada Zuchu, amini kesho yake ile juzi ya maana ya kesho yake ikaonekana kwamba Diamond bana alitengeneza mazingira ya kumfollow mwanadada Zuchu na kumwomba msamaha, kwa maana kwamba Diamond alimunfollow mwanadada Zuchu baada ya haya ambayo anaendelea kumtoka jamii kuhisi kwamba huenda labda mwanadada Zuchu akarudisha moyo wake nyuma na kurudiana na Diamond, lakini alipoona mwanadada Zuchu amemkazia bana, ndipo hapo ambapo Diamond akatengeneza mazingira ya kumfollow mwanadada Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa mara nyingine tena, ili ionekane kwamba kama vile anatengeneza mazingira ya mwanadada huyo kumsamehe. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, itosha tu kusema sidhani kama mwanadada Zuchu anaweza kumsamehe bwana mkubwa Diamond ili waweze kurudi upya, kwa sababu kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond amekuwa akitengeneza mazingira yeye na Zuchu ili kutengeneza mazingira ya kujipatia kipato, kutengeneza hizi trending, kuonekana kwamba yeye anatoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, ingawa kuwa imekuwa kama vile sio kweli hivi. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda hii sio trending bwana, kuna ukweli hapa unaendelea, kwa sababu Zuchu kila siku zinazozidi kwenda amekuwa ni mtu ambaye akimchukia bwana mkubwa Diamond hivi sasa na kuzungumza mitandao ya kijamii maneno mengi kusema kwamba sidhani kama anaweza kurudiana na bwana mkubwa Diamond. Kumbuka kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bwana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutoa albamu siku zijazo hapo mbele. Kwa hiyo hata hizi trending ambazo zinakuwa zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambazo amezitengeneza bwana mkubwa Diamond na yeye mwanadada Zuchu, hii ni kutokana na kutengeneza mazingira ya kupromote hiyo albamu yake ambayo mwanadada Zuchu amekaribia kuitengeneza siku kadhaa zijazo. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea, hakuna cha albamu wala hakuna nini hapa. Diamond bwana na mwanadada Zuchu wameachana na Zuchu ni ngumu sana kurejesha penzi lake tena bwana mkubwa Diamond. Sidhani kama Diamond anaweza kutumia nguvu tena kurejesha mahusiano ya mwanadada Zuchu kwake. Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana Diamond bwana na mwanadada Zuchu walikosana, lakini Diamond alienda huko kwao Zanzibar kwenda kumwomba msamaha mwanadada Zuchu na Zuchu akatengeneza mazingira ya kumsamehe. Kwa hiyo Diamond anaona Kama vile Ndalilo hivi anaweza akarudi tena kwa mwanadada Zuchu kumwomba msamaha ili Zuchu amsamehe, lakini ukweli ni kwamba kwa haya ambayo amezungumza mwanadada Zuchu, itoshe tu kusema mwanadada Zuchu bana amechoshwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na familia ya Diamond na mashabiki ambao Diamond amekuwa akiwatumia kumdhalilisha mwanadada huyo na kuweka wazi kusema kwamba ni ngumu sana yeye kumrejea Diamond Platnumz tena juu ya haya ambayo yanaendelea kwa muda hiyo ya kijamii. Watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda mwanadada Zuchu amewekwa chini na mama yake mzazi Bibi Khadija Omar Kopa kumzungumzia juu ya haya na kusema kwamba endapo kama atarudiana na Diamond huenda ikawa labda mama yake na Zuchu akachukia. Na Zuchu bana ikumbuke kwamba anamsikiza sana mama yake, kwa hiyo huenda ikawa labda amemsikiliza juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba wamechoka kudhalilishwa kwa mitandao ya kijamii kila siku juu ya Diamond katika zima la mahusiano na mwanadada Zuchu. Endapo kama Diamond labda atakubaliwa kimahusiano na mwanadada Zuchu, labda atangaze kumuoa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba amsamehe Zuchu hapo hapo amuoe, huenda ikawa labda Zuchu anaweza akarudisha moyo wake, kwa sababu Zuchu anatamani sana kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond amekuwa kama vile akimkataa hivi kutokana na baadhi ya mashabiki kusema kwamba aendane naye, lakini vile vile wazazi wake, kwa maana kwamba mama mzazi wa Diamond bibie, hapa namzungumzia Mama Dangote aka Bi Sandra bana, kutengeneza mazingira ya kutotaka kuona mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kumekea ndani kwa ndoa hiyo ya kijamii ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu. Kumbuka kwamba kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada Zuchu ameamua kutengeneza mazingira ya kumkataa bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba ni ngumu sana yeye Zuchu kurudiana na Diamond, licha kuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa kijamii kwamba bwana mkubwa Diamond amekuwa akimwomba msamaha mwanadada Zuchu kipindi tofauti tofauti ili aweze kumsamehe waendelee kurudisha mahusiano yao, lakini Zuchu imeonekana kwamba kama vile anatengeneza mazingira ya kumkataa bwana mkubwa Diamond na kutotaka tena kurudisha mahusiano yake kwa bwana mkubwa huyu, kwa maana kwamba amechosha juu ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kumtokea kijamii kumkabili mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba amekuwa aking'ang'aniza na kujikomba kwamba kwa bwana mkubwa Diamond, pana hali ya kuwa anafahamu ya kwamba Diamond amtaki mwanadada huyu. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kuambia mashabiki pamoja na familia ya bwana mkubwa Diamond ya kwamba yeye ni ngumu kurudiana na bwana mkubwa Diamond, licha ya kuwa familia pamoja na yeye mwenyewe Diamond imekuwa ikimwomba msamaha na kumtaka mwanadada Zuchu arejee kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond hawezi kuishi bila mwanadada Zuchu. Zuchu ameamua kukanusha kusema kwamba ni ngumu yeye kurejea, amini kurudiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu ni kweli anaweza kukaa bila bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba tuliona wao wamekuwa wakipendana sana kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba Zuchu ni amini Diamond Platnumz kwa Zuchu ndio mwanaume wake, kwa maana kwamba ni ngumu sana mwanadada Zuchu kumwacha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Drop ya comment hapo chini kama unaamini ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni ngumu kurudiana juu ya haya ambayo aliyazungumza mwanadada Zuchu. Tutapita nayo video. I hope mmeenjoy mwanzo kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, na fahamu kwamba Bio Media ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa ambao wewe unawapenda kila siku ndani na nje ya Tanzania. Tunaahidi kusogezea update zote ambazo ziko na trend, kwa maana kwamba ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu bonyeza na subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.